Naam, nafikiri umeweza kuona labda pengine kwa kifupi mambo yalivyokuwa katika mwaka 2017. Zamu ya mwaka 2017 ni leo ambayo itakuwa inafanyika shughuli ya kuweza kuwatuza na kuweza kuwapa kongole wachezaji ambao waliweza kuwika. Lakini kuna swali moja Makoro tunajiuliza. Tumeweza kuona katika mataifa mengine kwamba mchezaji anashinda mchezaji bora wa mwaka mwaka huu, anahifadhi taji lake mwaka mwingine, anahifadhi taji lake mwaka mwingine. Hii Kenya haijatendeka, na kama imetendeka ni nadra sana. Inamaanisha kwamba vipaji Kenya vimeimarika zaidi ama wachezaji wenyewe ndio wanashindwa kuweza kuhifadhi hili taji?
Unajua Rashid, yani kama ambayo haieleweki, manake pia huyu akishinda mwaka ujao anakwenda klabu nyingine, mwaka ujao anakwenda klabu nyingine. Kama Kenneth Muguna alitamba mwaka 2016 akatuzwa kama mshindi wa tuzo wa mwanasoka bora humu nchini, akaenda Gor Mahia, akatokea Western Stima akakwenda Gor Mahia. Sasa ametoka Gor Mahia amekwenda KF kule Tirana, Albania. Amemfuata yule Zimaria.
Tuweza kuangalia kama itakuwa, lakini swali moja, itabakia taji litabakia nyumbani ama litakwenda mchezaji wa kigeni?
Hapo ndo tashwishi ipo kubwa sana, yani
Kwa maoni yako, kwa asilimia 50 unaipeleka wapi? Itabakia nyumbani ama itakuwa mchezaji wa kigeni?
asilimia 90, 90 toa 10, toa 10 Kwa takwimu zangu mimi ningetamani sana isalie nyumbani.
Usiniambie ungependa, nakuuliza kwa leo, kimaoni yako, nabakia nyumbani na kwenda mchezaji wa kigeni?
Kwa leo nipe 50-50.
50-50, naweza bakia, naweza kwenda kwa kweli, lakini wote wanachezea ligi ya kuu nchini Kenya, kwa na kila sababu ya kuweza kushinda endapo atabahatika wa nje ama hapa nchini Kenya.
Nyumbani, ugenini, kote.
Kwa kifupi, acha nikupe nafasi Yoshua Makori uweze kuendeleza mjadala wa siku ya leo.
Shukrani sana Rashidi. Moja kwa moja tunafungua mjadala wetu siku ya leo, manake ndio mwanzo tu mkoko na alika maua mwaka 2018 ndani ya Mikiki Mikiki NTV. Sasa kila siku ya Ijumaa kama kawaida, kama desturi, kama sheria, tunakwenda angani, tunatesa kila pembe ya Jamhuri ya Kenya. Leo hii ajenda kubwa sana ndani ya nyumba, tunaangalia ligi kuu ya kandanda ya Kenya msimu wa mwaka 2017. Nani alitamba, nani alifanya wapi, nani alitenda wapi, nani aliwika? Manake Gor Mahia walitoa taji la ligi kuu ya kandanda ya Kenya msimu wa mwaka 2017, taji lao la 15 kama sijakosea. Lakini leo hii basi wageni wangu ndani ya studio walikuwa kuwe wanne, lakini hadi sasa wawili sijui walipo, lakini wawili tayari wamekwisha kutina, wamekwisha kuwasili. Wote wanasukuma kandanda katika klabu ya Posta Rangers. Naye mlinda mlango ambaye aliwahi kutesa mwaka 2017, kama kuna msimu ambao aliwahi kumwendea sambamba kabisa ni msimu wa mwaka 2017. Alitesa katika klabu yake ya Posta Rangers, akatesa pia katika timu ya taifa Kabumbu Harambee Stars, akaweka historia, akaisaidia Kenya kuishinda Zanzibar katika uwanja wa Kenyatta, kaunti ya Machakos, wakaweza kunyakua taji la 7 la CECAFA, wakati huu akiokoa mikwaju mitatu na kuhakikisha kwamba Kenya inatua taji lao ikiwa nyumbani, ikiwa mwenyeji wa dimba la CECAFA mwaka 2017. Si mwingine isipokuwa ni Patrick Matasi. Karibu sana.
Nashukuru bana. Yeah.
Asante sana, mfurahi kukuona.
Hata mimi nafurahia kukuona. Yeah.
Amekaa pembeni kushoto kulia, kushoto upande huu ni Jerry Sante, anasukuma kiungo cha kati katika timu ya taifa kandanda Harambee Stars, aliwahi kusukuma wakati mmoja, anasukuma leo hii katika klabu ya Posta Rangers. Karibu sana.
Asante sana.
Moja kwa moja tufungue mada yetu siku ya leo kwamba wale waliowika mwaka 2017 leo hii wanavuna jasho lao katika hoteli moja pale Westlands Sankara. Mida saa 12 itakuwa ni dhahiri shahiri kwamba mwanasoka bora, kiungo bora, beki bora, kocha bora, referee bora, kama walitamba bidii yao ya mwaka 2017 leo hii inatambuliwa mwaka 2018. Sherehe hizo mara nyingi zinafanyika mwaka 2017, lakini kwa sababu ya dimba la CECAFA, KPL kampuni inayoendesha ligi kuu ya kandanda ya Kenya ikasema kwamba ifanyike mwaka 2018. Wewe kwa maoni yako, tuanze na pale juu kabisa, mwanasoka bora mwaka 2017. Kuna watano. Mwelekezi wangu akiniwekea orodha ya wale watano hewani moja kwa moja tuangalie. Wewe kwa maoni yako ungependa iende wapi?
Ni swali gumu, na kwanza kabisa kabla hata sijasema iende wapi, kwanza ni kuwapongeza wote ambao wameweza kuteuliwa. Maana inaonyesha kwamba katika msimu wa 2017 walifanya kazi katika timu zao.
Walifanya kweli?
Ndio, walifanya kazi kweli, na siku zote aliyefanya kazi anastahili atuzwe, apewe tuzo.
Kweli.
Kwa hiyo ni kuwapa pongezi wote ambao walioteuliwa, na atakayeshinda atakuwa ndo bingwa. Yeah. Kwa kweli ni ngumu kuweza kuamua nani kati yao, nani ndo nani kati yao.
Nani ndo nani?
Ni ngumu kabisa kuweza kujua, lakini najua wanaochagua watatumia vigezo ambazo zinaweza mwisho wa siku ukasema kweli huu naye anastahili.
Kweli.
Ndio.
Manake kabla niende kwa Matasi, Matasi ni mmoja kati ambao wameorodheshwa kuwania tuzo wa mwanasoka bora wa mwaka 2017 katika ligi kuu ya kandanda ya Kenya. Kuna wengine pia kama Lawrence Juma wa Nzoia Sugar, kuna Medi Kagere Gor Mahia, kuna Michael Madoya Zuke Richo, Patrick Matasi mwenyewe Posta Rangers, kuna John Oyemba Kariobangi Sharks. Yaani nije kwako tu ukiwa wewe tayari uko katika ile orodha, na sina shaka wamepiga kura makochi na wale ambao wanahusika 100% wamepiga kura mapema leo asubuhi kuhakikisha kwamba orodha sasa nadhani imechujwa hadi wakabaki watatu. Na katika hiyo orodha ya watu watatu sina shaka kabisa Patrick Matasi yupo ndani. Wewe kwa maoni yako Matasi, msimu wa mwaka 2017 umekuendea sambamba, unatarajia nini leo?
Kwa sasa hivi ukiangalia vile orodha imetoka, hakuna anayejua kwamba atashinda.
Kweli?
Hata kwa wale watano wote vile tulikuwa, hakuna yule anayejua kwamba atashinda. Hadi vile itakaposemwa jioni ya kwamba huyu ndio mshindi wetu. Yeah.
Lakini wewe asilimia kubwa roho inadunda wapi?
Kwa sasa hivi ukiangalia vile mwaka wa 2017 vile ulivyoenda, mlijionea kazi vile ilivyofanyika.
Ni dhahiri.
Ni dhahiri ya kwamba wote tulisukuma ile gurudumu za mpira, na najua kwamba vile makocha wamekaa manahodha na wale watahusika, najua wamechukua mtu mwenye inafaa ashinde hiyo tuzo. Yeah.
Nije tu kwako Jerry kwamba msimu wote wa mwaka 2017 wewe kwa maoni yako ulikuwaje kiujumla? Kabla tuende katika orodha nyingine.
Msimu sijakuelewa vizuri.
Msimu wako wa ligi kuu ya kandanda ya Kenya mwaka 2017, mkiwa nyinyi wote mmekuwa na Matasi, mmekuwa katika timu moja Posta Rangers, mlipania kushinda taji la ligi kuu lakini ilikwenda ilivyokwenda. Msimu wote ulikuwaje kwa ujumla?
Tunaweza tukasema tulikuwa na msimu mzuri kuanzia, tulianza vizuri na siku zote unajua huwa unajipanga na matumaini yako. Ikafika wakati mmoja tukawa labda mambo hayatuendei vizuri. Ni kawaida ya mpira ya huwa inafanyika.
Kweli.
Kuna wakati mnakuwa kidogo mambo hayaendi vile yanavyostahili, ila hatukufa moyo na tukaendelea kupambana. Ikafika wakati mambo tena yakaanza kuwa mazuri. Tulipambana tuwezavyo. Tunaweza tukasema tumejifunza kwa yaliyo tuliyokosea 2017 na tuna matumaini ya kurekebisha yasije yakafanyika tena, na mwakani tuna imani ya kwamba mambo yatakuwa tofauti.
Kweli. Ya kurekebisha. Kweli. Kweli.
Ya, tukifika mwisho wa msimu
Tuseme mengine sasa.
hapo sasa
Lakini ingalikuwa taji itakuwa bora zaidi.
ndio hiyo, nataka tupambane mwaka huu.
Kweli. Moja kwa moja tuende katika orodha nyingine kwamba msimu wa mwaka 2016 aliyetamba kuwa mlinda mlango bora zaidi Kenya mzima si mwingine isipokuwa ni Patrick Matasi. Moja kwa moja ile orodha imekuwa ikienda hewani moja kwa moja, nikutajie wale ambao wanawania. Pia kuna wengine kama Juma David Otieno, huyu ni Kakamega Homeboys, yuko Kigonya Mathias, huyu ni wa Sofapaka, yuko Patrick Matasi mwenyewe Posta Rangers, huyu ndio bingwa mtetezi anatetea taji lake. Yuko Levis Opio anatokea Mathare United na yuko Oyemba John anatokea Kariobangi Sharks. Wewe kwa maoni yako Jerry, kabla niende kwake pia, unajua bado yeye yuko katika orodha nyingine pia.
Naam.
Yaani leo kwa vyovyote Matasi, leo kwa vyovyote lazima moja. Wewe unaona nani anastahili asilimia kubwa? Nani alisimama michumani mwaka 2017 akakushawishi 100% katika hiyo orodha?
Unajua hapo kwangu binafsi itakuwa ni kazi rahisi sana kuamua, kwa sababu cha kwanza nimekuwa na Matasi timu moja, tupo naye mazoezini, tupo naye kwenye mechi zote, kwa hiyo tupo naye.
Kweli. Ndani ya mikiki mikiki mko naye.
Kwa hiyo yani mimi ingelikuwa ati ni mimi ndo nachagua, yani tayari tushamaliza, tayari anacho kikombe chake kipo nyumbani tayari, anakuja tu pale kwenye sherehe, picha na nini, si unajua ya.
Ungesema ikue. Najua.
Ila naweza nikasema kwa makipa wengine hao ambao wapo kwenye nini, nimecheza nao katika game, unapata labda walikuwa wapinzani, wote wanastahili kuwa hapo, na atakayeshinda kwa kusema kweli atakuwa anastahili kuwa bingwa, ndio siku yake, anastahili.
Kwenye orodha. Ndio siku yake hiyo.
Hamna mmoja ambaye tunaweza tukasema hastahili kuwa katika orodha hiyo. Wote wamepiga kazi katika timu zao. Ukiangalia tu kulingana na vigezo na ufuatilie tu vizuri, utaona kwamba wanastahili.
Kweli. Unastahili.
Naam.
Patrick Matasi, tuzo nyingine hii hapo katika orodha.
Orodha ya mlinda mlango bora kabisa mwaka 2017. Wewe matarajio yako yako upande wani hasa?
Okay, kwangu mimi najua kwamba wale makipa wote watano tuko hapo, kila mmoja anawania kwamba anaweza shinda ile tuzo.
Kweli?
Lakini ukiangalia vile msimu ulikuwa, mimi na Oemba na Wanyika, David Juma wa Homeboys, tulikimbizana hadi mechi ya mwisho. Na ukiangalia vile orodha ilikuwa inatoka, tulikuwa tunakimbizana wote, tume clean sheet ni 15, mwingine 14 hadi ligi ilivyoisha. So jioni itakapofika, wakati watakuwa wanatuza wale ambao wamefanya bora, najua kwamba tuko watatu, mimi, Oemba na Juma. So mimi naonelea kwamba mmoja wetu kati ya hawa watatu ndiye atakayeenda na hili tuzo.
Lakini asilimia kubwa Mungu akutangulie ikuwe matasi tena mahifadhi, au sio?
Nitashukuru.
Twende moja kwa moja katika orodha nyingine ya beki bora. Hiyo orodha ya beki bora mwaka 2016, tuzo lenyewe lilimwendea Joaquin Satudo. Atudo pia ni wa hii klabu ya Posta Rangers. Laiti angalikuwa hapa. Manake pia angekuwa hapa ingekuwa sema kwamba amekuwaje leo ni Posta Rangers ndani ya Mikiki Mikiki. Lakini wanatesa, ni ukweli, huwezi kuficha. Joaquin Satudo asilimia kubwa, uonaje?
Ukiangalia alivyo fanya katika mwaka wa 2017 katika ligi, haifichiki, alifanya vizuri na alichofanya katika klabu yake ya Posta Rangers ndiyo aliyofanya katika timu ya taifa ya Kenya na kuweza kuisaidia timu kushinda kombe la CECAFA.
Kweli. Kweli. Kombe la CECAFA, hasa katika fainali dhidi ya Zanzibar, Joaquin Satudo alilinda ngome.
Haifichiki. Kwa hiyo ukiangalia na wengine ambao wako katika hiyo orodha kidogo inakuwa ngumu kwa sababu wapo pia ambao wameweza kusaidia timu zao. Hatuwezi kosa kumtaja Musa Mohamed.
Musa Mohamed mwenyewe wajua, ye mwenyewe mwaka 2016 alikuwa nambari 2.
Alikuwepo nambari 2. Walikuwepo pamoja na Atudo. Kwa hiyo ukiangalia pia msimu huo amefanya vizuri katika klabu, wakaweza kupata ubingwa.
Kweli.
Alikuwa nahodha katika timu ya taifa, alikuwa nahodha akaweza kuleta ubingwa. Kwa hiyo inakuwa ngumu sana kuweza kuamua, vigumu sana.
Ni vigumu. Hasa ni vigumu ukiwa ni mchezaji wa Posta na Atudo yuko pale.
Nikiwa mchezaji wa Posta kwangu inakuwa ni rahisi sana, moja kwa moja tayari lishamaliza.
Ni moja kwa moja.
Ndio hiyo, ila atakayeshinda naamini ya kwamba anastahili na heko kwake.
Heko kwake. Matasi, kwa maono yako, beki bora katika hiyo orodha ya watu wote ambao wako katika hii safu ya kuwania tuzo ya mlinda ngome bora kabisa, Joaquin Satudo, Posta Rangers, Musa Mohamed, Gor Mahia, Nicholas Meja, Nakumatt, Momanyi Charles, Kakamega Homeboys, amegura akakwenda Gor Mahia, Owino George, Mathare United. Wewe kwa maoni yako ungesema ikwende wapi? Ungepewa nafasi leo hii kama wale manahodha mnapiga kura.
Nimecheza nao timu ya taifa. Mmoja nimecheza naye klabu yangu Posta, Joaquin Atudo.
Bingwa mtetezi
Musa nimecheza naye timu ya taifa. Tumeleta kombe nyumbani.
akiwa nahodha.
Kuna kizungumkuti kati ya hao wawili.
Yaani mbio ni hao farasi wawili hao.
Hao wawili. Hatujui nani ataenda nayo. Labda kura ikuja isemekane kwamba wote wameshinda, ikuwe ni sawa.
Wagawe.
Yeah.
Mungu ajalie iende takokwenda.
Ndio.
Tuingie moja kwa moja tuangalie kitengo kingine maridadi kabisa cha kiungo bora. Katika kiungo bora mwaka 2016, Kenneth Muguna alishinda mwanasoka bora wa ligi kuu ya kandanda ya Kenya msimu wote. Akaja pia akashinda ile tuzo ya kiungo bora. Safari hii haiko katika hiyo orodha. Wewe hiyo orodha unaionaje?
Kwangu ukiangalia ile orodha vile ilivyotoka, angalia Lawrence Juma mwaka wake wa kwanza Kenyan Premier League, angalia Madoya. Ni wachezaji ambao wamefanya kazi mzuri kusaidia timu zao hadi nafasi ambapo wako kwenye ligi.
Kweli?
Mimi kwangu naonelea iende Lawrence Juma, Nzoia United.
Iende Nzoia.
Acha iende.
Yuko pia Humphrey Mieno mwaka 2016 Alikuwa nambari 3. Safari hii yuko katika hiyo orodha. Unajua, wewe kwa maoni yako ungependa iende wapi?
Nafikiri kuna jambo umesema hapo ya kwamba mwaka jana aliyeshinda hayupo, na si jambo la kulichukulia rahisi.
Hayupo.
Inaonyesha labda kitu fulani, kwa sababu binafsi nahisi ya kwamba vigezo ambavyo vinatumika kwa kuweza kuchagua hawa ni vigezo vipi?
Kweli.
Maana haiwezekani huyu mchezaji aliweza kushinda mwaka jana, mwaka huu hajawa na jeraha, amecheza katika timu yake, amesaidia timu yake ikashinda ligi, ila hayupo.
Wameshinda taji, amehama.
Kwa hiyo tunajiuliza vigezo gani vinatumika? Sio kusema kwamba ambao wako hapo hawastahili, wanastahili kwa sababu wamefanya kazi katika timu zao, wameweza kuzisaidia.
Wanastahili.
Na unajua kitu nzuri na mpira ni ati haifichiki, inaonekana wazi.
Kweli. Ni uwanjani tu dhahiri.
Hata ikichezwa usiku bado kutakuwa na mwangaza, kila mtu ataweza kuona.
Kutawasha mataa.
Kwa hiyo yanawashwa, mechi zinachezwa usiku na watu wanaona. Kwa hiyo wamefanya kazi wote ambao wako hapo, na vigezo ambavyo vinatumika katika kuweza kuchagua ndio jambo la nafikiri ni la msingi sana ambalo inafaa tuweze kuzungumzia ili tuweze kupata jambo hilo lisitokee tena.
Kweli.
Naam. Ila hapo pia ni ngumu. Ni ngumu kwa sababu ukiangalia wapo wageni wengi. Tunaweza tukasema ni Humphrey Mieno peke yake na ndo kigogo amekuwa katika tuzo.
Ndio kigogo hapo.
Kwa hiyo naona anaweza akaichukua, maana inaonyesha miaka kama 3 amekuwa yuko pale, anachukua namba 3, anachukua namba 2.
Amejituma.
Anastahili mwaka huu, anastahili.
Huu kwa mwaka wake huu.
Consistency wanasema Waingereza, amekuwa na consistency.
Kweli.
Yeah.
Tubadilishe dira tu kidogo, tuangalie moja kwa moja upande wa makocha. Katika hii sekta tena upande wa makocha, kocha Posta Rangers Samuel Molo Pamzo yuko katika hiyo orodha. Posta Rangers taji tu ndio wamekuchukua. Lakini katika msimu wa mwaka 2016 Paul Ngata ndiye alitamba. Hebu tuisikie wakati akienda kukabidhiwa taji lake hali ilikuwa kwaje? Wakati akienda nyumbani na tuzo ya kocha bora kabisa mwaka 2016, Paul Ngata alikuwa ameshinda taji la ligi kuu ya kandanda ya Kenya na Tusker FC, aliwasaidia kwenye taji lao la 11. Akawa ametoka kule Tusker akayoyomea Bandari. Bandari msimu wa mwaka 2017 akasuasua. Ametokomea Uganda. Amekwenda Uganda nyumbani kwao angalau tena akaangalia hali inakuwa kwaje kule. Lakini katika orodha ya makocha bora mwaka 2017 yuko Paul Ngata mwenyewe katika hiyo orodha. Hayuko Paul Ngata kumradhi, lakini yuko Sam Simbwa wa Sofapaka, yuko Samuel Molo Pamzo Posta Rangers, yuko Mwalala Bernard Nzoia Sugar, yuko Mururi Mike Kakamega Homeboys na yuko William Mluya. William Mluya ni wa Kariobangi Sharks. Kariobangi Sharks ilipoingia katika ligi kuu ya kandanda ya Kenya msimu wa mwaka 2017 ilionyesha dhahiri kwamba haikubahatisha kutoka ligi ya Super. William Mluya yuko katika hiyo orodha. Wewe leo hii ukaambiwa kwamba Jerry Santo tumpe nani?
Nafikiri kukosekana kwa kocha wa Gor Mahia katika orodha hiyo, sababu zinajulikana, imefanya kuweza kuchagua nani atakayeshinda kuwa ngumu zaidi, kwa sababu
Yaani ingekuwa kwamba Dylan Kerry yuko katika hiyo orodha, ingekuwa ni ya moja kwa moja hii.
moja kwa moja, ila
Lakini inatokea kwamba Dylan Kerry amekuja Gor Mahia kuchelewa.
naam, ndio maana hayupo.
Ndio maana yuko katika hiyo orodha.
Kwa hiyo sasa anafanya pale kuweza kuchagua inakuwa ngumu zaidi, kwa sababu ukiangalia wote wana sababu za kuweza kusema wanastahili kulingana na vile walivyofanya.
Kweli.
Ukimwangalia Muluya, kocha mdogo, ndio mara yake ya kwanza kuweza kucheza
Katika ligi kuu.
katika ligi kuu na ameweza kufikisha timu katika namba 3. Hilo si jambo la kuweza kulichukulia rahisi.
Ukimwangalia wa Sofapaka naye pia Sam Simbwa, mwaka jana ukiangalia Sofapaka walipokuwa, mwaka huu wameweza kumaliza
Sam Simbwa amefanya kweli, walisuasua kabisa msimu wa mwaka 2016, lakini 2017 wameonyesha wana uwezo
17, wamemaliza wa pili. Kwa hiyo naye pia inaonyesha kwamba ana uwezo na anastahili.
kweli.
Ukimwangalia kocha wangu
Sammy Omollo.
Sammy Omollo Pamzo, yani sijui nitasema nini.
Sasa hii tena ingekuwa ni ya moja kwa moja, wewe ndio unapiga hii kura. Sema Pamzo.
Ingalikuwa kurahisisha kazi, ingalikuwa ni mimi ndio naamua. Nafikiri tungekwenda pale katika kupeana tuzo, tungeenda na tuzo ya mfungaji bora na ya labda kiungo bora
Mfungaji bora, kiungo bora, mlinda mlango bora, mwana soka bora kwa ujumla.
pamoja na kocha bora. Ingelikuwa imenirahisishia kazi katika kuamua. Naam.
Lakini ukiangalia asilimia kubwa Pamzo ametenda haki, hajasuasua, amewania taji, lakini bahati ndio haikusimama.
Anastahili kwa sababu kweli hajasuasua. Naam.
Na sina shaka huenda yuko katika orodha ya watatu bora.
Kweli.
Wewe kwa maoni yako sasa, toa uposta ndani kidogo. Sasa simama kama Matasi mwenyewe, ungempa nani?
Ngumu kutoa uposta.
Maana akiweka uposta basi atasema Pamzo.
Inakuwa ngumu kutoa uposta kwa maana msimu mzima mmekuwa pamoja.
Inakuwa ngumu.
Ndio hiyo haya.
Ni ngumu.
Ni ngumu sana.
Ni ngumu sababu ukiangalia vile makocha wamesaidia matimu zao. Mimi kwangu naonelea kwamba Sam Simbwa, Coach Mluya, coach wangu
Tatu bora.
tatu bora. Pia ukiangalia wa Homeboys pia naye pia amejituma.
Amejituma, amejituma.
So ukiangalia tu vizuri hapo pia kuna kazi.
Kazi ipo.
Kazi ipo. Hata najua wale wamekaa meeting wa coach na wa captain bado hata hawajatoka mpaka sasa.
Kijasho kimatiririka hii.
Kiko huko kigumu.
Lakini asilimia kubwa iende kwa Sammy Omollo. Au sio?
Kweli, ndio.
Tuachie mbali ya kocha bora kabisa, tuangalie upande wa kiatu cha dhahabu. Kiatu cha dhahabu huwa hakina kazi ngumu. Manake ile inakwenda moja kwa moja kwa aliyefunga mabao mengi zaidi msimu wa mwaka 2017. Na katika hiyo orodha ambayo iko katika kiwambo chako cha runinga, Masud Juma akiwa katika hiyo orodha yuko juu. Na ni dhahiri kwamba yeye ndiye alikuwa amefunga mabao mengi kabisa katika ligi kuu ya kandanda ya Kenya, mabao 17. Akafuatiwa na Meddie Kagere mabao 18. Akafuatiwa na Jackie Tuyisenge mabao 13. Waruru akamfuata Ulinzi Stars mabao 13. Kefa Soni wa Nakumatt mabao 13. Yaani Jerry, hii ni ya moja kwa moja hii.
Moja kwa moja. Haina mjadala, haina nini.
Inakwenda kabisa hii.
Yaani tayari yeye anatoka nyumbani amepiga suti yake, ameoga, anajua anaenda kuchukua tuzo langu nirudi nalo home
Sema hii kura wapige wasipige, hii ni yangu yani.
yangu.
Kwa
Hiyo ni yake.
Yaani akitoka nyumbani tayari keshatengeza sehemu ambayo atakuja kuliweka.
vyovyote. Basi tai nyekundu afunge vizuri, ende tuzo yake.
Safi.
Lakini kiujumla Masud Juma, umemuonaje msimu wake?
Ukiangalia Masud Juma kwanza msimu alikaa nje mechi karibu 3, 4, 5. Kama angekuwa ameanza league na mechi ya kwanza angekuwa amefunga mabao hata zaidi ya 25.
Kweli. Kweli. Lakini katika
Ni mchezaji yule mwenye akiwa kwa uwanja anajua nini anafanya. Nimekuwa naye katika timu ya taifa. Ukimsukuma afanye hiki na hiki anafanya.
basi.
Na hiyo kitu ndio imefanya ndio huyu tena amekuwa mfungaji bora. Yeah.
Lakini hata ukimwangalia huyu Masud Juma, Masud Juma amekuwa katika hii klabu ya Kariobangi Sharks. Amejilea, amepiga hatua kubwa, ameitwa katika timu ya taifa Harambee Stars, mengi akasema kumhusu. Lakini katika kule kusema kwake ndio alikwenda akafunga mabao mengi, mabao 17. Ametoka Kariobangi Sharks, amekwenda Cape Town, amekwenda Afrika Kusini. Atakuwa anashiriki ligi ya Afrika Kusini msimu wa mwaka 2018. Wewe umemuonaje kiujumla?
Naweza nikasema katika mpira tunasema amekomaa.
Amekomaa.
Amekomaa. Maana labda alipoanza alikuwa bado. Kwa sababu ukiangalia magoli mengi aliyofunga ni raundi ya pili ya ligi ya mwaka 2017.
Kweli.
Kwa hiyo tunaweza tukaona kwamba kuna ukomavu fulani ulimuingia, na hata saizi ukimwangalia kama unajua mshambuliaji kazi yake kuu huwa ni aweze kufunga.
Kweli.
Kwa hiyo ukifuatilia vizuri mechi alizokuwa anafunga, mengine alifunga mabao ambayo yalikuwa si ati ana chance, sio yani hana chance ati 100 kwa 100 hii atafunga mwenyewe.
Sio kubahatisha. Aitafute mwenyewe.
Unaona anafanya kitu cha mpira, ameweka goli lake. Kwa hiyo naweza nikasema amekomaa, na najua labda inaweza ikamtatiza, ila nina imani ya kwamba mwisho wa siku ataweza wanaita kuadapt wazungu, na atafunga tu.
Kweli.
Mfungaji ni mfungaji tu, yule yule tu anawinda.
Ni yule yule tu. Kama anawinda anawinda. Tuangalie sekta nyingine muhimu, upande wa marefari. Unajua mechi haiwezi kufanyika ikakwenda sambamba kama refari hajahitimu, refari hajakomaa. Katika hiyo orodha ya marefari bora mwaka 2017 ligi kuu ya kandanda ya Kenya, wale wa katikati ya uwanja, achia mbali wale wa kuinua kibendera. Hiyo orodha inajumuisha Anthony Juma, yuko Davis Omweno, yuko Onyango Raymond, yuko Waweru, Daktari Peter Kamako, yuko Yasin Badri. Katika hiyo orodha yote kiujumla, marefari hao wote sina shaka mmetangamana nao.
Naam,
Nani unaona anastahili? Bila kuegemea. Manake kama kuna mtu ana kazi kubwa kabisa uwanjani ni refari.
hapo kazi ipo, kazi ipo, na sio kazi ya, ni kazi kweli kweli, kazi ya mjengo, kazi ipo.
Kazi ipo. Inahitaji nguvu, umakini.
Manake unaangalia hao wote walio hapo ni wazuri, wana uzoefu, na ukiangalia hata walivyokuwa wanaongoza katika mechi, unaona kweli hao ndio wenyewe wako in charge. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu.
Nakubali matokeo ni ngumu hii.
Inakuwa ni ngumu sana kuweza kuchagua, ila kuna
Bingwa mtetezi yupo mwenyewe ambaye alishinda mwaka 2016, Anthony Ogwayo. Yupo katika orodha. Wewe unaonaje?
Anthony
Asilimia kubwa anaweza kuhifadhi?
anahifadhi, Anthony Juma Ongwae anahifadhi.
Anahifadhi. Matasi, nani atatetea hii kitu? Nani atachukua mpya?
Kazi ngumu. Kazi ngumu hiyo.
Shughuli kubwa eh?
Hiyo ni ngumu.
Tuachie mbali kabisa shughuli nzima ya tuzo za KPL mwaka 2017, manake zinafanyika mwaka 2018. Kila la heri mwanzo kwamba kwa vyovyote atakavyokwenda katika orodha zako mbili, Mungu aridhie mbele.
Nashukuru.
Na wewe kila la heri kabisa kwamba Mungu aridhie msimu wa mwaka 2017, 2018 uwe bora zaidi kuliko mwaka 2017. Tugusie swala moja kubwa kabisa, Matasi. Matasi msimu wa mwaka 2018 atasalia Posta, atayoyomea Zambia, atafanyaje?
Matasi yupo.
Yupo.
Matasi yupo. Kabla ligi haijaanza nitakuwa nimesema ukweli wangu. Lakini bado nipo.
Kwa hiyo bado una muda.
Sasa niko na muda na train na timu yangu ya Posta. Bado nipo. Kitu kikuja kizuri mtajua. Yeah.
AFC Leopards walikuwa wanania
FC Leopards walikuwa na nia ya kwamba nirudi nyumbani nisaidie timu. Mimi sijakataa. Nilikaa na chairman wao chini nikamwambia chairman, kuna mahali niko kwenye mkataba. Waende wakae chini na Posta.
mahali ungo unatoka
Wanajua ofisi ya Posta mahali iko. Waende wakaa nao chini wakielewana.
basi.
Mimi ni mchezaji, naweza pea mtu yote kazi yangu. Hawakufanya hivyo. Ndio maana bado niko Posta hadi sasa.
Kwa hiyo pole kwao, wasiseme oh, Matasi alikataa. Hawakufuata utaratibu.
Fuata utaratibu sababu niko kwenye mkataba. Kama ungekuwa umeisha, ningeenda niitishe barua nikuje.
Seme tosha.
Tosha. Lakini sasa
Lakini kuna fununu ya Zambia,
kuna fununu ya kwamba kuna timu huko Zambia wanataka huduma yangu. Lakini kwa sasa hivi bado tunafuata vile mambo inavyoenda.
Wakala wako wanajituma
Anajituma. Ndio maana nimesema bado tuko na time huu mwezi wote.
kweli
Tutajua by tarehe 30 tutakuwa tunajua ni wapi tunaelekea.
kabla ligi.
Yeah.
Muhimu sana. Jerry Santo, Msimu wa mwaka 2018 tutarajie nini kipya kabisa katika kiungo cha kati Posta Rangers?
Siwezi nikasema tutarajie kitu kipya, maana mpira ni ule ule.
Nguvu mpya. Labda nguvu mpya sasa.
Ni labda tutaweza kuongeza tu juhudi zaidi ya vile tulikuwa tumeweka 2017, na ni msimu mpya umeanza, kwa hiyo kila mtu anaanza na sufuri. Kwa hiyo tunaamini ya kwamba atakayejituma zaidi, atakayefanya yanayostahili ya mpira, mwisho wa siku yatamwendea yanavyostahili na atakuwa bingwa.
Basi ikuwe.
Naam.
Yaani kiujumla tu ningependa niwashukuru sana 100%, ama una kauli mbili tatu nataka useme, waambie mafans wako manake msimu pia umekuwa mzuri. Chini ya sekunde kadhaa mafans wako waambie jambo.
Mimi mwenyewe ningependa nishukuru kwa wale wote ambao walisimama na mimi. Huo msimu 2017 haukuwa rahisi, kuanzia familia yangu, Posta Rangers, mafans, hadi timu ya taifa. Tumekuwa nao, tumesukuma gurudumu hadi mwisho tukaleta sakafu.
Kweli.
Kama nitacheza Kenyan Premier League huu msimu pia, tuendelee tu kusukuma gurudumu na Mungu atajalia. Yeah.
Kauli yako Jerry.
Mi kwanza shukran, na naweza nikasema ndo tunaanza msimu na ndo mwanzo wa msimu, haujaanza bado.
Ndio mwanzo tu yani.
Kwa hiyo kwa wachezaji wote ningeweza kuwaombea mema na kuwaambie wajitume, maana tunaweza tukapenda mwisho wa msimu wengine nao waweze kuwa katika orodha ya wale ambao wataweza kupata tuzo.
Walowika.
Naam. Kwa hiyo nawaombea wote mema katika maandalizi yao na wawe na msimu mzuri. Naam.
Shukran sana na nyinyi wote, kila laheri na asante sana kwa kufanikisha Mikiki Mikiki. Si unaona Mikiki Mikiki nyumbani.
Naam.
Tunatesa tu kiukweli.
Asante.
Mtazamaji, ligi kuu ya kandanda ya Kenya msimu wa mwaka 2018 inafungua milango yake rasmi tarehe 2 Februari. Huo ndio msimu unafungua, lakini kuna ile mechi ya kufungua msimu ile ya kuwania kombe la Super. Watakutana mabingwa ligi kuu ya kandanda ya Kenya msimu wa mwaka 2017 Gor Mahia na mabingwa ngao ya GoTV AFC Leopards, watani wa tangu jadi kwa mara nyingine wataingia uwanjani mwaka 2018 Februari, Januari tarehe 28, Gor Mahia dhidi ya AFC katika uwanja wa kimataifa wa Moi Kasarani. Ndio mwanzo tu mkoko na alika maua. Kwa hiyo kipindi hiki safari hii mwaka 2018 kitakuwa bora zaidi kuliko mwaka 2017 katika hii idara ya Mikiki Mikiki Spoti na Burudani. NTV sasa Mikiki Mikiki inatua kidogo meli yake, kwa hiyo wewe usiende mbali. Rashid Abdalla anarejea na burudani, lakini mwanzo tutarejea na taarifa, kwa hiyo usiende mbali.